Kwa majina naitwa Hamim Hassan Bieyombo, diwani wa kata ya Kanyangere. Kwa sasa mlipuko umetulia. Kwa hatua zile zilizochukuliwa za awali, naishukuru serikali kwa kuchukua hatua za awali, hali salama kwa sasa, hakuna wagonjwa tena.
Ntoma, tuko Ntoma, kata ya Kanyangere, ambapo ni moja ya kata mbili zilizopata wagonjwa hawa wa ugonjwa wa Marburg.
Yeah. Sawa. Kanyangere.
Kwa hiyo nimefika pamoja na mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani, Dr. Zablon Yoti, lakini pia nimefika na dada Shalin ambaye ni mwakilishi mkazi wa shirika la kuhudumia watoto UNICEF, ili kuja kuona kwa macho yetu ni jinsi gani sasa Ntoma au hatua ambazo zimechukuliwa na serikali zimeweza kuzuia ugonjwa huu wa Marburg kuenea. Kwa kweli nimefarijika sana na ushuhuda wa Mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye ameeleza kwamba uamuzi wa serikali wa kuchukua hatua za awali kuwaweka watu karantini waliochangamana na wagonjwa, lakini pia na kutoa maelekezo msizike baadhi ya maiti. Kwa hiyo diwani amefurahi kuona kwamba sasa hakuna tena wagonjwa wengine walioongezeka. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wanabukoba vijijini na wanakagera na Watanzania kwamba tusiwe na hofu, tuendelee kufanya kazi zetu, lakini tuzingatie maelekezo ya serikali ya kujikinga na ugonjwa huu. Kubwa, tuepuke kushikana mikono hususan kipindi hiki, lakini pia tujitahidi mara kwa mara kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Nimekuja hapa ili kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan na kuwapa au thibitisho kwamba serikali itaumaliza huu ugonjwa, hautatokea tena katika eneo letu.